Mungu wa kweli ni yupi? Katika kitabu cha Wafalme ile sura ya 18 na mstari wa 21 mpaka wa 22. Neno la Mungu linasema, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21 mpaka ule wa 22. Neno linasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana ikiwa ndiye Mungu mfateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Mstari wa 36. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Mungu wa kweli ni yupi? Hebu mgeukie mwenzako mwambie, Mungu wa kweli ni yupi?
Mungu wa kweli ni yupi?
Ni swali ambalo linaweza likakusumbua katika moyo wako, lakini ni jambo ambalo linaweza likadhihirisha jinsi ambavyo unavyoishi maisha yako yalivyo, yanaweza yakadhihirisha huyo unayemfuata, unayemwabudu kwamba ni Mungu wa kweli au sio Mungu wa kweli. Na ndio maana leo hii mtu anaweza akawa ni mhudhuriaji mzuri sana wa ibada, lakini mambo anayoyafanya, matendo anayoyatenda ni tofauti kabisa na kila ambacho anachokikiri kwa kinywa chake. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo ambayo mtu unatakiwa kuyafahamu, na kama hauwezi kuyafahamu, maana yake kwamba utakuwa unaishi katika hali ya kupotea kwa sababu ya kutokujua ukweli ambao utakusaidia katika maisha yako. Unaposhindwa kuelewa ukweli, maana yake kwamba hautaweza kufika popote. Unaposhindwa kumjua Mungu wa kweli, maana yake kwamba hautaweza kusaidika pale ambapo unapokutana na matatizo, pale ambapo unapokutana na vikwazo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaposhindwa kumfahamu Mungu wa kweli ni kupotea kwenye giza. Kuna mambo ambayo mtu unaweza ukayaona ni ya muhimu katika maisha yako, lakini ukasahau kuelewa kwamba kumfahamu, kumjua Mungu wa kweli ni kitu ambacho ni cha muhimu kuliko kitu chochote ambacho unachoweza kukielezea. Na tunaposoma haya maneno katika hiyo Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 na mstari wa 22, Biblia inasema ya kwamba wakati ule Eliya akiwepo katika uso wa dunia, nyakati zile jamii za watu zikiwepo, maisha yalipokuwa yanaendelea, ilifika mahali ambapo watu wakawa hawaelewi Mungu wa kweli ni yupi. Ni kitu ambacho kiliumiza sana moyo wa Eliya. Ni kitu ambacho Eliya kilimsumbua usiku na mchana, kwamba watu walivyokuwa wanaishi, watu walivyokuwa wanaendelea, matendo waliokuwa wanayatenda, na huku wanasema kwamba wanamwabudu Mungu. Moyo wa Eliya uliweza kuingiwa na wivu ambao ulikuwa sio wa kawaida, na ukampelekea kuweza kufunga mvua isiweze kunyesha kwa muda wa miaka 3.5. Ni kitu ambacho sio cha kawaida. Manake kwamba kuna watu ambao hawapendi kuona kwamba watu wanapotea. Kuna watu ambao hawapendi kuona kwamba Mungu wa kweli Hazungumzwi, hatamki, watu wanapotea kwenye giza. Kuna watu ambao wakiona watu wengine wanapotea, wanashindwa kumtambua Mungu wa kweli, mioyo yao inaumia, kwa sababu anajua kabisa kile ambacho kinachotokea kwenye maisha yao sio kitu kizuri, ni kitu ambacho ni cha kuangamiza. Na hii wakati ambako Biblia inasema ya kwamba Eliya anasimama mbele ya watu, anaanza kuwauliza kwamba mtasitasita katikati ya mawazo mawili mpaka lini? Kwamba mtahangaika mpaka lini? Mtasumbuka mpaka lini? Kwa nini mnahangaika? Kama Baali ni Mungu, mfateni. Ilikuwa ni kama kikao fulani ambacho watu wanakaa wanazungumza, na Eliya anataka kujua kwamba Mungu wa kweli ni yupi. Manake kwamba watu walivyokuwa na ufahamu wa watu ulivyokuwa nyakati zile, walifahamu kwamba Baali ndiye Mungu wa kweli, kitu ambacho Eliya hakupendezwa nacho, kitu ambacho Eliya alitamani kwamba watu waweze kumjua Mungu wa kweli. Na leo hii ninataka uweze kumjua Mungu wa kweli katika maisha yako, aliye na uwezo wa kukuvusha, aliye na uwezo wa kukupigania katika maisha yako. Ndugu zako wanaweza wakawa na miungu, lakini yuko Mungu wa kweli, yuko Mungu mmoja ambaye ni Mungu wa kweli, ambaye yeye aliumba mbingu na nchi, ambaye yeye alimtoa mwanawe Yesu Kristo, ambaye yeye alikupenda wewe kabla hujampenda.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Eliya anawashangaa watu, anawauliza kwamba mtasitasita katikati ya mawazo mawili mpaka lini? Hata wewe ambaye unayetufuatilia kwa njia ya YouTube, jiulize swali hili kwamba Mungu wa kweli ni yupi? Mungu unayemfuata katika maisha yako ni Mungu wa kweli au sio Mungu wa kweli? Matendo unayoishi au matendo unayoyatenda, maisha yako unayoyaishi ni barua ambayo inayotufanya kwamba tuweze kuisoma na kudhihirisha kwamba unayemfuata ni Mungu wa kweli au sio Mungu wa kweli. Na unaposhindwa basi kuelewa kwamba Mungu wa kweli ni yupi, basi hakika utakuwa unapata shida sana katika maisha yako. Na ndio maana leo hii tunaweza tukaona kwamba watu wanadanganywa, imani zinakuwa nyingi, kila mtu atajitokeza leo hii ataanzisha imani yake na watu watamfuata, na huko anakompata basi watu wengi wanaumia, watu wanazidi kupotea kwa sababu ya kutokumjua Mungu wa kweli. Na ndio maana tunaweza tukaona leo hii watu wanatafuta majina makubwa makubwa ya kuwavuta watu, na sio kwamba wanataka watu waweze kumfahamu Mungu, isipokuwa kuna nguvu ambayo wanaitafuta ya kuwavuta watu ili waweze kuingia kwenye huduma zile ambazo walizozianzisha, na sio kwamba kuweza kumfahamu Mungu wa kweli katika maisha yao. Eliya jambo hili lilimuumiza sana. Eliya jambo hili halikumpendeza. Eliya jambo hili hakulifurahia katika maisha yao, akataka kuweza kujua kwamba Mungu wa kweli ni yupi. Biblia inasema ya kwamba watu wote hawakujibu neno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Mungu atusaidie.
Amen.
Eliya anasimama peke yake. Eliya ndiye alikuwa ni mtu mwenye ujasiri wa kusema kwamba Mungu ninayemwabudu ndiye Mungu wa kweli, pamoja na kuwa watu wengine wengi zaidi ambao walikuwa wanamwabudu Baali, lakini Eliya alikuwa ni mtu pekee aliyekuwa na ujasiri wa kuwa kinyume, wa kukemea kwamba Baali sio Mungu, kwamba huyu mnayempata sio Mungu wa kweli, ila kuna Mungu wa kweli ambaye yeye ukimwomba anajibu, ukimwita anasikia, ukiomba mbele zake yeye anakupatia kila ambacho unachokiomba. Ukiomba mbele zake anasema, ukiomba mkate anakupa mkate, ukiomba samaki anakupa samaki. Na akasema kwamba hakuna Mungu anayeweza kumtupa mtu wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku hii ya leo nataka jambo hili liwe moyoni mwako. Unavyoendelea na maisha, unavyoendelea na masomo, unavyoendelea kumwabudu Mungu, fahamu ya kwamba kuna Mungu wa kweli Na kuna miungu ambayo sio ya kweli. Mungu wa kweli ni mmoja tu, lakini miungu ambayo sio ya kweli ni mingi mno. Kuna watu ambao wanajiita na wao pia ni miungu, ni miungu. Ndugu zetu, familia tulikotokea, kila mmoja kuna miungu. Leo hii tunaweza tukawa tuko watu wengi leo hii ya mahali hapa, kila mtu alikotokea, ukifuatilia background ya huko kwao, unakuta babu yake alikuwa na Mungu, alikuwa na miungu, bibi yake alikuwa na miungu, na huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo tukisema kwamba tujiunganishe, unaweza ukakuta kwamba kuna miungu mingi ambayo tunaweza tukaikusanya, lakini jibu lililoko kwamba miungu hiyo yote, hata kama ingekuwa ni 400, hata kama ingekuwa milioni 1, yote sio miungu ya kweli, ila Mungu wa kweli ni mmoja tu, ambaye yeye alimtoa mwanawe Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili yako, kwa ajili yangu na kwa ajili ya kila mmoja. Mungu wa kweli ni yule ambaye aliyekubali kumtoa mwanawe Yesu Kristo akafa msalabani. Wakati mwingine unaweza ukajiuliza kwamba kunaweza kukawa na miungu mingi, lakini unaweza ukaona kwamba, au unaweza ukafuatilia kwamba katika hiyo miungu mingi ambayo inaweza ikaelezewa, ni Mungu yupi ambaye alimtoa mwanawe Yesu, aliyemtoa mwanawe akafa msalabani ili kukukomboa, ili kumkomboa mwanadamu. Unakuta hakuna miungu ya aina hiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba katikati ya watu 400 Eliya anasimama. Katikati ya kundi kubwa Eliya anasimama kwa ujasiri, anasimama kwa ujasiri ambao ulikuwa ni wa pekee sana. Anawauliza kwamba mtahangaika, mtasitasita, mtadanganywa mpaka lini? Kama Baali ni Mungu, mfateni. Kama Mungu wa kweli mnayemfata, basi na ajifunue leo hii. Ukisoma hii mistari ya Wafalme wa Kwanza ya ile sura ya 18, unaweza ukaona kitu ambacho kilichotokea wakati ambapo Eliya amewakusanya watu, anawaambia tujenge madhabahu na kila mmoja atoe sadaka kwenye hiyo madhabahu, na tuone Mungu wa kweli ni yupi. Yule atakayejibu kwa moto, basi huyo ndiye atakuwa ni Mungu wa kweli. Kama Baali basi atashuka, basi tutajua kama ni Mungu wa kweli. Na kama Mungu wa Israeli atashuka, basi watu wote tukubaliane kwamba huyo ndiye Mungu wa kweli tunayetakiwa kumfata. Na hakuna kitu kibaya kwenye ulimwengu, kwenye jamii, kama watu wakiishi katika hali ya kuchanganyikiwa, kama watu wakiishi katika hali ya kudanganywa, ya kutokuelewa ukweli ni upi. Hakika watu wanakuwa kwenye maisha mabaya mno. Watu wanakuwa wanatembea kwenye giza. Unatembea kwenye giza, hujui mahali uliposimama mita moja mbele yako kuna nini, kwa sababu kuna giza. Lakini unapokuwa una uhakika, maanake kwamba hata kama unaenda umbali kiasi gani, unakuwa na uhakika kwa sababu kuna nuru, kwa sababu unavyotembea maisha yako jinsi ambavyo yanavyoelekea yako kwenye ukweli. Bwana Yesu atusaidie. Mungu wa kweli ni Mungu anayejibu. Mungu wa kweli ni Mungu anayeokoa. Mungu wa kweli ni Mungu wa rehema. Mungu wa kweli yeye ni mfariji. Mungu wa kweli ni Mungu anayehukumu kwa haki. Mungu wa kweli ni Mungu anayemwinua mtu kutoka katika mavumbi ya ardhi. Mungu wa kweli ni Mungu mwenye huruma. Hapendi watu waangamie, hapendi watu wateseke. Mungu wa kweli ni Mungu mwenye fadhili. Mungu wa kweli ni Mungu wa rehema. Mungu wa kweli ni Mungu anayeokoa. Mungu wa kweli ni Mungu wa amani, ni Mungu wa upendo. Amani yake ni ya kweli, furaha yake ni ya kweli. Mungu wa kweli, mambo yake yote ni kweli. Mungu wa kweli hasemi uongo. Mungu wa kweli hadanganyi. Mungu wa kweli Ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapozungumza Mungu wa kweli ni Mungu wa namna gani? Kwa sababu tunaishi katikati ya miungu mingi, tunaishi katikati ya imani nyingi ambazo tumezikuta na zinaendelea kutokea na zitaendelea kuja. Kama hauwezi kumjua Mungu wa kweli, basi unaweza ukajikuta unapotea kwenye maisha yako. Mungu wa kweli ni Mungu wa upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako, Mungu wa kweli ni Mungu wa upendo. Bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli na uzima wa milele. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maneno haya ukiyasoma, anazungumza kwamba tunapaswa tuweze kufahamu kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na Mungu anatupenda. Kuna Mungu wa kweli ambaye anatupenda, ambaye upendo wake ni wa kweli. Na tukishajua kwamba Mungu wa kweli na upendo wake ni wa kweli, na mtu akishafahamu hilo, Biblia inasema ya kwamba atajilinda na maovu, atajilinda na mabaya, atajiepusha na maovu mbalimbali. Anasema kwamba ule mstari wa 19 anasema twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu, katika yule mwovu. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Na hii ndiyo shauku ya Mungu, pasipo kuangalia umri wa mtu, pasipo kuangalia huyu ni nani. Shauku ya Mungu ni kwamba sisi watu wake tulioumbwa kwa mfano wake tumjue yeye aliye wa kweli. Mungu anajua kwamba katika dunia hii kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakamfanya mtu akadanganywa, akatapeliwa, akaingia kwenye matatizo. Lakini shauku ya Mungu kwa kila mmoja ni kumjua yeye aliye wa kweli, ni kumjua Mungu aliye wa kweli. Ile sura ya pili kuna mambo ambayo Daudi alimsisitiza sana mwanawe Suleiman wakati ambapo Daudi alipokaribia kufa. Sura ya pili na mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu anasema, basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Suleimani mwanawe akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanaume, uyashike mausia ya Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamapo. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi anazungumza, Biblia inasema ya kwamba wakati alipokaribia kufa, kati ya mambo ambayo Daudi Anamwachia kati ya mausia ambayo Daudi alimwachia Sulemani mwanawe ni kumjua Mungu wa kweli katika maisha yake, ni kumshika Mungu wa kweli katika maisha yake. Biblia inasema ya kwamba ujionyeshe kwamba wewe ni mwanaume, kwamba uyashike mausia ya Mungu wako, uenende katika sheria zake, ushike sheria zake, ushike na amri zake. Anasema ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, ili uweze kustawi katika ufalme wako. Daudi anamwambia mwanawe kwamba usimwache huyu Mungu, umjue huyu Mungu wa kweli, umshike huyu Mungu wa kweli. Anasema utakapoambatana naye, utakapotembea katika njia yake, anasema utafanikiwa katika mambo yako yote. Ayubu sura ya 22 na ule mstari wa 21. Neno la Mungu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Maneno haya yanaonyesha jinsi ambavyo ili uweze kufanikiwa, ili uweze kustawi katika maisha yako, anasema kwamba ni sharti uweze kumjua Mungu wa kweli katika maisha yako. Na utakapomjua Mungu wa kweli, anasema ndivyo mema yatakavyokutokea, ndivyo mema, mafanikio yatakavyokujia katika maisha yako. Lakini unaposhindwa kumjua Mungu wa kweli, maana yake kwamba unapoteza baraka zako, unapoteza ushindi wako, unapoteza mafanikio yako. Ayubu anasema kwamba mjue sana, sio kidogo. Maana yake kwamba kuna bidii ambayo inayotakiwa uwe nayo katika maisha yako katika kumjua Mungu. Maana yake kwamba unatakiwa uwe ni mtu wa kusoma neno, unatakiwa uwe ni mtu wa kuomba, unatakiwa uwe ni mtu wa kumtumikia Mungu. Anasema kwamba unavyomjue sana kadri jinsi ambavyo unavyoweza kufanya bidii katika kumjua Mungu. Na unapomjua Mungu, Ayubu anasema kwamba ndivyo mema yatakavyokujia. Anasema ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza mioyo, umegeuza moyo wa kurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa, na kuni na mawe na mavumbi ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Eliya wakati ambapo aliposimama na ile sadaka, alipoliitia jina la Mungu, baada ya hawa watu 450, baada ya wao kulitia jina la Mungu wao wakifikiri kwamba Baali ndiye Mungu wa kweli. Biblia inasema ya kwamba wakati Eliya aliposimama, zamu ya Eliya ilipofika, aliposimama kwenye ile madhabahu, Biblia inasema ya kwamba alipoliitia lile jina, akasema kwamba ijulikane leo hii ya kwamba wewe ndiye Mungu wa kweli, na kwamba una uwezo wa kugeuza mioyo ya watu ikakurudia wewe, ikakuelekea wewe Mungu wa kweli. Biblia inasema ya kwamba moto ulishuka, na uliposhuka watu wote walipiga magoti bila kuambiwa, kwa sababu kitu ambacho kilichokuwepo hapa ni watu kuishi katika hali ya kuchanganywa Ya kutokumjua Mungu wa kweli kwenye maisha yao. Na wakati walipoona, wakati waliposhuhudia kwa macho yao, na kila mmoja akaona kwa macho yake, Biblia inasema ya kwamba kila mtu alipiga magoti, kila mtu alisujudu na kusema kwamba hakika huyu ndiye Mungu wa kweli. Naomba usimame kwa miguu yako. Biblia inasema ya kwamba mtasitasita katikati ya mawazo mawili mpaka lini? Eliya akaona hakuna sababu ya kuhangaika, hakuna sababu ya kuteseka, maadamu Mungu wa kweli yupo, maadamu Mungu wa kweli aliye na uwezo wa kumponya mtu yupo. Eliya anawaambia watu tukusanyike mbele zake, na watu walipokusanyika, uweza wa Mungu uliposhuka, pasipo kuangalia kama kulikuwa na mgonjwa, pasipo kuangalia kulikuwa na mtu mwenye shida ya namna gani, pasipo kuangalia mtu anapitia nyakati ngumu za namna gani katika maisha yake, uweza wa Mungu uliposhuka, kila mmoja alifunguliwa. Na leo hii nina ujasiri wa kulitaja jina lako Kristo kwa ajili ya maisha yangu. Wewe Mungu uliyemtoa mwanao kwa ajili ya maisha yangu, leo hii ninatambua ya kuwa wewe ndiwe Mungu wa kweli uliye na uwezo wa kunisaidia, uliye na uwezo wa kuniponya, uliye na uwezo wa kuniinua, uliye na uwezo wa kunitoa katika gereza la aina yeyote. Yesu Kristo, ninakuita kama jinsi ambavyo Petro alikuita akasema, Yesu njoo. Nami ninakuita Yesu njoo kwenye maisha yangu. Yesu njoo unisaidie. Yesu njoo kwenye elimu yangu, kwenye masomo yangu, kwenye mahitaji yangu. Yesu njoo siku ya leo unisaidie, unifungue, unipiganie kwa mkono wako, kwa uweza wako. Niko mbele zako, nimeumbwa kwa mfano wako, kwa sura yako. Mimi ni mtoto wako, na leo hii natamka kwa kinywa changu ya kuwa wewe ndiwe Mungu wa kweli. Miungu mingine siyo ya kweli, miungu mingine siyo ya kweli. Wewe Mungu uliyeumba mbingu na nchi, wewe ndiye Mungu wa kweli katika maisha yangu. Naomba Mungu uingilie kati maisha yangu siku ya leo, nikuone wewe, uniguse, uniponye, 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 uniponye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maisha yangu ninayaleta kwako. Kila nguvu iliyo kinyume na maisha yangu leo hii ninaikataa, iondoke kwenye maisha yangu. Nguvu ya aina yoyote ya kuzimu, ya magonjwa, ya mapepo, ya majini, apate kukufungua. Na wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, yamkini kuna jambo, kuna nyakati ambazo umekuwa ukipitia nyakati ngumu katika maisha yako, lakini leo hii Mungu wa kweli yupo kwa ajili ya kukusaidia. Yuko Mungu wa kweli aliye na uwezo wa kuondoa shida zako, wa kuondoa magonjwa katika maisha yako kupitia jina la Yesu Kristo. Uweka mkono wako kwenye kifua, niombe kwa ajili yako. Bwana wa majeshi, ninaachilia uwezo wako Mungu juu ya maisha ya kila mmoja. Kila mmoja Mungu ambaye yuko katika nyumba hii, kila mmoja ambaye yuko mbele zako siku ya leo, akiwa ameweka mkono wake kwenye kifua chake, Mungu wa majeshi, unafahamu maisha yake, unajua mahitaji yake aliyonayo. Siku ya leo, wewe Mungu uliye wa kweli, uliye na uwezo wa kusaidia watu wako, uliye na uwezo wa kuondoa matatizo kwenye maisha ya watu wako, ninaomba Mungu ushuke juu ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamuru kila nguvu iliyokushikilia leo ikuachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamuru maagano ya aina yote yaliyokufunga leo hii yavunjike kwa jina la Yesu. Yawe ni maagano yalifanywa tangu ukiwa mtoto mdogo. Yawe ni maagano yalifanywa tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Leo hii maagano hayo yavunjike kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe ufunguliwe leo hii, na wewe uwekwe huru leo hii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu ya aina yote ya kuzimu, ya mapepo, ya majini, ya magonjwa, ya mateso, ya kufeli katika masomo inayotembea katika maisha yako, iliyokamata ufahamu wako, hiyo nguvu leo ninaivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, pasipo kuangalia hayo maagano yalifanyika kwa namna gani, hata kama yalifanyika kwa njia ya sadaka, hata kama yalifanyika kwa njia ya kutamkiwa maneno mabaya, hata kama yalifanyika kwa sadaka ya damu, leo hii ninayavunja hayo maagano kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu wa kweli ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Shetani na mapepo na majini msikilize. Kwa jina la Yesu Kristo, hii ni sauti inayotokea kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Ni moto kwako. Achia maisha ya kijana huyu, achia maisha yake, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, achia nafsi yake, achia nafsi yake. Wewe uliyeweka maumivu ya tumbo katika mwili wake, wewe uliyekaa kwenye tumbo lake, unamletea maumivu, unamletea huzuni, unamwondolea furaha usiku na mchana, ninakuapisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, toka kwa jina la Yesu Kristo. Sauti hii ni moto kwako, hautaweza kujificha, hautaweza kustahimili. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakung'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia maisha yake, achia mwili wake, achia nafsi yake, achia ufahamu wake. Wewe unayemfanya shindwe kufanya vizuri katika masomo yake, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, toka! Ninakukemea kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyesema hatafika chuo kikuu, wewe uliyesema hatafaulu katika mitihani, kwa jina la Yesu Kristo ninakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, anza kuondoka. Ni amri moja, nakupa nusu dakika. Anza kuondoka, anza kufunga virago, anza kufunga mizigo yako, uanze kuondoka, uanze kumwachia. Ondoa mateso, ondoa maumivu, ondoa magonjwa uliyoyaweka juu yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninamtamka Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi. Hata kama ulisema mizimu ya kwao ni miungu ya kweli, leo ninayafuta hayo maneno kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa kweli ninamtangaza ni Mungu aliyemtoa mwanawe Yesu Kristo. Mungu wa kweli ninamtamka ni Mungu aliyemtoa mwanawe Yesu Kristo akafa msalabani. Hivyo hauna mamlaka, ni moto kwako na kuamuru kwa jina la Yesu, achia maisha yake, mwachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mapatano yenu mliyopatana kule kuzimu, mliyopatana kwa mganga wa kienyeji ili kumfunga, leo ninayatengua hayo mapatano, leo ninayafuta hayo mapatano kwa jina la Yesu. Maagano mliyoagana kule kuzimu ili kumtesa, ili kumfunga, hayo maagano leo ninayavunja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukiwa umeweka mkono wa Mungu Ukiwa umeweka mkono wako juu ya kifua chako, ninaachilia uwezo wa Mungu, ninaachilia nguvu ya Mungu kwako, ninaachilia moto juu yako, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu juu yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ufunguliwe leo hii kutoka kwenye vifungo vya aina yote. Kwa jina la Yesu Kristo. Hebu unaweza ukapata nafasi ya kuomba kwa ajili ya maisha yako wewe mwenyewe. Mwambie Mungu aingilie kati maisha yako. Mwambie Mungu akufungue leo hii kupitia jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuamuru kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, toka kwa jina la Yesu Kristo na kuapisha, toka kwa jina la Yesu. Wewe uliyekaa kwenye tumbo, wewe uliyekaa kwenye tumbo lake, wewe uliyekaa kwenye tumbo, kwa jina la Yesu Kristo na kuapisha, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Chini kutoka kuzimu, chini marohani, chini bahari, na kuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka. Hata kama ulifanya maagano juu yake, hayo maagano na yavunja, navunja hayo maagano, maagano uliyoyafanya juu ya maisha yako, maagano uliyoweka kwenye tumbo, na yavunja hayo maagano, na yavunja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe jini, jini kuzimu, jini Sharifu, jini Maimuna, jini Makata, malikia wa kuzimu, na kuapisha kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho ya mizimu, mizimu ya babu, mizimu ya ukoo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kuapisha kwa jina la Yesu, toka. Mkono huu ambao nilioweka juu yako ni moto, ni moto kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na achilia upanga wa moto juu yako kwa jina la Yesu. Ninamfungua kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka na kuapisha kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu. Jini unayemtesa binti huyu, wewe uliyefanya maagano kwa njia ya ndoto, la Yesu, maumivu hayo ninayakemea kwa jina la Yesu Kristo, yapate kuondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naachilia uzima kwa jina la Yesu, naachilia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu, maumivu yote. Asante Bwana kwa ajili ya watu wako hawa. Sante Mungu kwa ajili ya kila mmoja. Sante Bwana kwa ajili ya shule hii. Mungu, ninaomba baraka zako Mungu juu ya maisha ya kila mmoja, wanafunzi hawa, hata wale ambao hawapo mahali hapa. Mungu wa majeshi, ninawatamkia baraka, ninawatamkia mafanikio katika maisha yao kila mmoja. Naomba Mungu kila mmoja apate kukuona wewe katika maisha yake, katika masomo yake. Wewe Mungu uliye wa kweli, naomba Mungu jidhihirishe juu ya maisha ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu, ninamkabidhi kila mmoja katika mikono yako. Baraka zako, mafanikio yako, uwezo wako Mungu, tembee pamoja na watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Uongozi wa wanafunzi hawa ninawatamkia baraka, ninawaombea baraka kutoka kwako, na hizo baraka ziwe kwao za kiroho na kimwili. Mungu akutendee mema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.